Asante sana Bwana Spika. Wacha nianze na hii mambo ya Salasya yenye mnasema hiyo. Jambo la kwanza, hii uvumi kwamba Salasya alipigwa, hiyo ni uvumi mbaya. Salasya angepigwa saa hii ilifaa kuwe City ama Kenyatta, lakini ako City. Na wauliza, Salasya ako City? Si ako Mumias? Huyo mtu hakupigwa, na mimi ndio nawashow, so mnisikie vizuri. Wenye walipigwa wote hawananga hata nguvu ya kutukana mtu tena. Huyu mtu bado ametuma watu wadogo wadogo hapa kutisha watu kwamba watapiga watu Jumapili kwa mpira. Hawanatisha watu hapa. Ati anaitwa Salasya. Sasa ametuma watu, sasa anataka kutenganisha watu kwa kikabila. Ati sasa yeye ni mbunge, anaweza tumia kabila ingine dhidi ya kabila ingine, kwamba dabi ikichezwa kwamba watu watapigana. Mimi sitaki kumwambia kitu yeyote. Kitu najua boli itachezwa, mshindi atashinda ama game itatoka draw na watu wataishia. Lakini kitu najua hiyo mambo yake haitabeba kitu yeyote kuseparate communities that have lived together for this whole time. Naongeza ya kuambia ya kwamba huyo jamaa angepigwa. Umejua huwezi kuwa uko katikati ya watu alafu unavuta bangi katikati ya watu na uexpect katikati ya wananchi alafu uexpect watu wakuache. Lazima utolewe uende ukae huko nje peke yako. Sasa huyo jamaa akitolewa aende akae nje, nyinyi mnasema amepigwa. Mmewahi ona mtu akipigwa? Huyo jamaa alivuta bangi katikati ya watu, akaambiwa atoke, akatoka hivi akapelekwa pale mbele na akaambiwa yeye enda, wacha kuvuta bangi katikati ya watu. Hiyo ndio ilikuwa inaendelea, na nyinyi mnasema amepigwa. Nani alipigwa? For example, hii pahali tuko, we najua mnavuta bangi, najua mnavuta, yenye sio mbaya, ni chaguo lako, lakini huwezi toka kwako ama wapi ukuje kuvuta bangi katikati yetu hapa. Hata sisi tutakutoa na tukuweke pale kando, ukimaliza ndio urudi. So nawaambia, siku mtaona mtu akipigwa, hamtawahi rank kutolewa mtu wa kuvuta bangi katikati ya watu ati amepigwa. Hiyo nimemaliza. So mjue kwa akili, yule mtu alikuwa anavuta bangi na akaambiwa atoke, na mnyinyi mkadhani amepigwa. Hiyo imeisha. Jambo la pili, Bwana Speaker, I want to talk about the question of IEBC. The IEBC, as per constitution, the presidential returning officer ni chairman wa IEBC. But Mr. Speaker, hiyo ndio imekuwa problem I think since 2007. Kitu nimekuwa nikidiscover for all these elections ni kwamba, for example, Tiaty constituency unapata wenye wamepiga kura ni 35,000 na kura yenye William Ruto amepata ni 53,000. Hiyo inatangazwa Bomas kwamba ni 33,000, 35,300 au ni turnout wenye wamepiga kura. Hawajahesabu hata spoil votes. William Ruto Kipchirchir 53,000. Raila Odinga 823. Hawezi patiwa zero. Alafu hao watu wengine wanapatiwa 111. What am I saying? It will be still difficult kama tuko na process ya IEBC yenye tuko nayo hii, at returning officer anakuwa Nairobi. Ati bado kuna sijui systems gani yenye ni zinatoka ground zinakuja Nairobi.
The presidential results as per the constitution and as per the court case, Kiai case of 2017, ilikuwa ina state kwamba all declaration of presidential election should be done in constituency level. Declaration is done in polling station, but sir, all tallies should be done in constituency level. But my friend, hata ikuwe Rigathi Gachagua ndiye atakuwa chairman ya IEBC, nyinyi watu wa Rigathi mko na candidate, sijui mko na candidate, na mlete hiyo candidate yenu. Mtu atatangazwa ni mtu ataamuliwa kwa meza. Umejua nyinyi mmezoea kupewa hopes, na hii mwaka mpaka 2027 mi sina hopes. Mkae mkijua, ng'ang'ana na MCA wako, ng'ang'ana na MP wako, ng'ang'ana na governor na senator. Presidential election is election for big boys. The local men are just used as pawns so that to justify that we are practicing democracy. Uwinjo wechegi. Presidential election. So you must understand that is as much umejua mtaongea hapa mpaka 2027. I'm told few of you are being given some 300 shillings waende waseme sijui wapi Ruto must go. My friend, this thing is process. Unapata kwamba wenye walikuwa wanasema kwamba they are vying for chairperson ya IEBC ni wenye mnajua. Ann Atieno Amadi, mumejua nini ilimtoa nini JSC? Si mnajua? Najua mjui. Uliza mtu amejua katika kando yako. Nini ilimtoa IB, nini JSC? She was the registrar of JSC. Saa hii jana nikiangalia naona yeye pia anasema mimi ni Ann Atieno Amadi. Hii mtoto ya Nyachae mnamjaifanya mjui. This person ndio alipewa constitution, implementation constitution ya from 2010 to 2013. Na najua Kenya alifanya. Najua wengi hamjui. So what's my point? My point ni we will be moving around. But what I know under this sun ni kwamba kama hukuli hiyo government ni mbaya. Kama unakula hiyo government ni mzuri. Kwa mifano hii mtu ya mlima hapa, hapa kwa mlima hapa. By since 1978 government imekuwa mbaya mpaka 2002. Hata Moi alete maziwa kwa shule, hiyo serikali ni mbaya. Hata Moi afanye nini section 2A, hiyo serikali ni mbaya. Siku tu Kibaki aliingia tu power, government ilikuwa mzuri mpaka 2023. Vile ilifika tu 2023 hivi, government imekuwa mbaya. Na hii government itakuwa mbaya mpaka mtu wa mlima arudi, ndio government itakuwa mzuri. So wacha niwaambie, nyinyi mnasema Ruto ni mbaya, wewe unapigiwa story, wewe ujue hata Ruto. Umewahi ona Ruto? Nani amewahi ona Ruto hapa? Hapa hapa kuiko? Si kwa TV ile live. Wewe umeona. So okay, kwa hii kiwanja yote huyu ndiye ameona Ruto, mtu mmoja. Na sasa nyinyi, wewe unasema must go ni mbaya, sijui nini. Kwa sababu unaambiwa useme. Unaambiwa useme. Kumbuka huyu mtu anakuambia useme, atakuletea mtu wakikosana tu kidogo hivi Tena atakuita akakuambia sasa huyu pia ni mbaya. Wewe pia kwa sababu Mungu akukupatia akili ama alikupatia lakini hutaki kutumia, utaanza story yeye ni mbaya. So I'm warning you, advising you, and in fact I don't want you to pick my advice because it's not even necessary. Is that going forward, you are against the government or for government? And take note that the system ya Kenya ni all arms of government are all in government. Mtu asiwahi kukudanganya kuna mtu ako opposition. Kwa wale walifika class 5, kwa wale walifika class 5, I want to talk to you. Mulifunzwa kwamba the government of Kenya has got three arms. We start with executive, judiciary and legislature. MP wako, MCA wako, sijui nini hiyo ingine ni senator, akuambie women rep, akuambie yeye ako opposition. Huyo ni mtu anakuambia we ni mjinga na hukufika class 5. Na mimi mnaniambia hapa mmefika class 5 wote. Na mnajua ya kwamba everyone who is an MP is in government. Everyone. Koro speaker atiyo kawacho niya.
Wewe sawa sawa.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, thank you.
Leo umeongea mzuri.